Wanalalamika kwa sababu Watanzania tuna haki ya kuipeleka serikali yetu mahakama ya Afrika directly, na asasi za serikali pia zina haki hiyo. Sasa Tanzania inataka kutunyang'anya hiyo haki kwa kujitoa kwenye hiyo itifaki, kujitoa kwenye article 5(3) ndogo ya protocol ya African Court. Kwa hivyo of course lazima tunalalamika kwa sababu ni tulikuwa na haki fulani, halafu sasa wanataka kutunyang'anya hizo haki ili tusiweze kuipeleka serikali mahakama ya Kiafrika directly.
Madai ya serikali ya Tanzania ni kwamba itifaki hiyo inapingana na sheria za Tanzania. Huoni ni hoja nzuri kabisa hiyo?
Zuhra, hoja inajengwa na facts. Huwezi kusema itifaki imepingana na sheria za Tanzania wakati husemi ni sheria gani itifaki hii imepingana nayo. Na ukisoma statement yao haiko clear kabisa, ni maneno tu, lakini hakuna facts kusema ni sheria gani hii itifaki inopingana. Waseme sheria gani ili sote tuelewe.
Hii mahakama ya Afrika ina nguvu kiasi gani?
Mahakama ya Afrika inatoa ushauri tu. Hukumu zake huwezi kukazia. Kwa hivyo ni mahakama ya ushauri, inasema kama hivi Tanzania hamfati taratibu, hamfati haki za binadamu zilizokuwa kwenye Banjul Treaty, na tunaomba, tunakupeni ushauri mbadilishe sheria. Kwa hivyo tumefika stage sasa serikali yetu haitaki hata kupewa ushauri. Kwanza wanataka kutunyang'anya haki zetu za kuwapeleka mahakama ya Kiafrika, na haitaki kusikiliza ushauri kutoka mahakama ya Afrika. Kwa hivyo ni jambo la kustaajabisha sana.
Ikiwa mahakama hiyo ya Afrika haiingilii mahakama za ndani, kwa nini unahisi Tanzania inataka kujitoa?
It's simple. In my view, haitaki ushauri. Haitaki ushauri kwa sababu ushauri sio lazima ukubali, lakini ni ushauri kwamba ukitaka kufata taratibu za treaty obligations zako under international law, sheria zako hazifati hizi taratibu. Kwa hivyo ni ushauri basi, hata ushauri hawataki, alafu wanataka kutuchukulia haki zetu za kwenda mahakama ya Afrika iliyokuwa independent, kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja. Mahakama ya Afrika ikikaa, wanahakikisha kama ni kesi dhidi ya Tanzania, wanahakikisha kwamba hakuna jaji kutoka Tanzania atakaa kwenye kesi hiyo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hivyo ni mahakama iliyokuwa kabisa independent, iliyokuwa huru.